Kwa hiyo ukiwa unataka kufungua akaunti ya Trust Wallet kati ya zile wallet nilizozungumza, kuna wallet za Binance, kuna wallet ya Binance na wallet ya Trust Wallet. Nilisema wallet nzuri ya kutumia ni wallet ya nini? Wallet ya Trust Wallet kutunzia pesa, lakini exchange wallet ni wallet ya Binance ambayo tutakuwa tunaitumia wakati wa kununua na kuuza nini? Na kuuza dola. Pia unaweza ukaitumia kama kutunzia pesa pia, sio mbaya. So first of all utahitajika uje kwenye Google Play Store au Apple Store kulingana na simu yako unayotumia. Ukisha kuja kwenye Google Play Store au Apple Store, utahitajika kuandika nini? Kuandika Trust Wallet. Hii Trust Wallet itakuja, then ikisha kuja Trust Wallet ikisha kuja hapo utaigusa, then hiyo hapo Trust Wallet tunayoitafuta ndo hii hapa ambayo imeandikwa Trust Wallet nukta pacha Bitcoin Wallet. Kwa hii hapa ndo una install. Sawa, uta install hiyo ndo Trust Wallet yetu. Yep. Una install. Ukisha install utafungua. Sawa, ukisha install utai open. Ngoja tusubiri hizo zikamilike installation, then tuendelee. Yes, kama inavyoonekana hapo tayari Trust Wallet yetu isha be installed. Kwa hiyo tumesha install hapa, kitakachohitajika ni kuifungua, tuna open. Sawa, tuna open pamoja. Hapa inaniambia get started, naanza. Sawa, tuiache load kwanza ifunguke. Haya, ukiwa unaanza, kuna hiyo hapo, kuna maneno hapo juu hapa anasema create new wallet or add existing wallet. So kama unatengeneza wallet mpya utagusa hapo sehemu iliyoandikwa create new wallet. Kama unatengeneza unaweka wallet ambayo tayari ilikuwepo ina pesa yako, utagusa hapo chini add existing wallet. So sisi tuna create new wallet, tutabonyeza hapo create new wallet. Umeona kuna secret phrase sweep beta, kuna hii hapa nini secret phrase. Tunachokihitaji sisi ni secret phrase kwa sababu tunatengeneza wallet mpya. Sawa. Inaleta nini? Create new wallet. Haya, tukishagusa pale pa ku nani kupata nani phrase zetu, kuna hii backup manual, backup to Google Drive. Tuna backup manual. Sawa. Utaambiwa this secret phrase is the master key to your wallet. Tap on all checkbox to confirm your understanding the importance of your secret phrase. So haya ni hizi ni terms kama mkataba unaingia na hii wallet kwamba Trust Wallet does not keep a copy of your secret phrase. Trust Wallet haikeep copy ya secret phrase zako, unakubali. Saving this digitally in plain text is not recommended. Example include screenshot, text file or emailing yourself. Kwa hiyo hii app hairuhusu uscreenshot hizo secret phrase au utext file au uemail. Haitumii email ndugu zangu, hii hapa haitumii email wala namba ya simu.
Terms nyingine ni write down your secret phrase and store it in a secure offline location. Kwa hiyo jukumu lako ni kuzi take note zile secret phrase zako, then utakavyozitake note. Na mimi hapa tayari nina notebook yangu na take note jamani, na take note kuhusu hizi secret phrase ambazo tunazipata kupitia hii wallet. Secret phrase zetu ndo hizo 12. Sawa, hizo ndo secret phrase zetu ambazo itabidi sisi tuzifanyeje, tutazitumia kufungulia hii akaunti yetu. Sawa, namba 1 ikiwa ni Marine. Sawa, namba mbili ikiwa ni spam spawn, namba 3 ikiwa ni Ripple. Lakini wewe huko hautoziona, sawa, hizi hautoziona katika hii video, hautoziona kwa sababu ni secret phrase, ni kitu cha siri. Weekend 5, kuna January 6, kuna indicating ya 6, ya 7 kuna large, ya 8. Kwa hiyo utazikopi sehemu ambayo ni secret, sawa, ambayo hiyo kwenye notebook, kwenye nini, ambapo hata simu ukipoteza utakuwa na uwezo wa kurudisha wallet yako na kila kitu ambacho kilichopo ndani ya nini ya wallet yako. Kama uliweka pesa kwenye wallet zitarudi, yani asset zako kiufupi hazitopotea kwa sababu ya secret phrase. Mimi tayari nimeshazikopi hapa, kwa hiyo nita continue na continue kama ifuatavyo. Hapa nitaambiwa confirm secret phrase, naambiwa word 1, jina la kwanza ni Marlene, nitagusa. Word 4, jina la nne ni weekend, nitagusa. Word 7 ni large, nitagusa. Word 10 ni clean, nitagusa. Then nita confirm. Nikisha confirm italodi kufanya confirmation. Yes, itaniambia create password. Jamani, password ni siri, kwa hiyo huko hamtaona, mtaona tu vyeusi sijui vyeupe sijui. Na create password, sawa, na create password. Yes. Kwa hiyo ukisha create uka confirm password zako, yes, utaambiwa start using Trust Wallet. Yes, tutaanza kutumia Trust Wallet. Kwa hiyo Trust Wallet yako itakuwa na muonekano huu. Huku juu kutakuwa na alama ya setting, kutakuwa na home, kutakuwa na nukta mbili nyeusi. Baada ya hapo chini yake kutakuwa na search, then chini yake kutakuwa na main wallet na hizo alama za kukopi, kuna QR code na notification, alama ya notification. Then chini ya main wallet kutakuwa na alama ya US dollar afu 00, maanake hii wallet haina chochote, ndo kwanza imefunguliwa sasa hivi. Then kutakuwa na hiyo hapo chini ya main wallet kutakuwa na maneno yafuatayo: send, receive, buy, sell, history. Kwa hiyo kama unataka ununue nini, kama unataka utume dola utabonyeza neno send, utachuzi nini, utachuzi coin yenye asset. Kama umeweka pesa kwenye coin zaidi ya moja zitajileta zote zenye asset.
Kuna receive kama unataka ureceive, kuna buy kama unataka ununue dola kupitia credit card na nini utabuy, kama una sell utasell, then zile transaction history zitaonekana huko. Kuna matangazo ya Trust Wallet yanakuwa yanapita hii hapa, view hot token support sijui nini. Haya ni matangazo yatakuwa yanapita. Launch pool is live, simply stake and earn free rewards. Ya haya ni matangazo yanakuwa yanapita. Kuna crypto ambazo ndo coin zenyewe BTC huku BTC alama yake, nembo yake na maneno yake na jina lake vinakuwepo. Nembo ya BTC ni B, alama yake ni BTC, yani B, T and C, then jina lake Bitcoin. Yes, alafu upande wa kulia mwa simu yako kutakuwa na masifuri sifuri. Kwa hiyo huku ukiweka dola huku ndo thamani ya aseti zako zitaonekana huku kwenye sifuri sifuri. Kuna BTC, kuna Ethereum, kuna nini eh. So if unataka, hizi ni baadhi, hizi ni mfano wa coin ambazo zipo ndani ya Trust Wallet. If unataka kuongeza coin utabonyeza hapa manage crypto. Ukibonyeza hapo manage crypto kunatokea crypto nyingi sana, kwamba nikitaka kuiongeza BNB, BNB Smart Chain, BNB Beacon Chain, sawa, nataka niongeze kwenye Trust Wallet yangu, tabonyeza hapa kuiongeza. Ada Cardano tabonyeza kuiongeza, sawa, tabonyeza kuiongeza. XRP nitaibonyeza kuiongeza. Solana tabonyeza kwa zote ambazo unabonyeza kuziongeza hivi, sawa, Avax, Avalanche, Tron, sawa, nini Litecoin, hizi zote unazozibonyeza kuziongeza ambazo zinakuletea kidoti cha kijani nini, ni cha blue, ni cha blue hicho. Alafu then hizi ambazo zina kidoti ambacho ni cheusi, manake hizi hazijawekwa kule kwenye dashboard ya nini, yani hujaziruhusu zionekane. Kwa unaweza ukaziruhusu zote au ukaruhusu zile ambazo zina aseti yako safi. Ukisha rudi, ukishaziruhusu ukirudi utazikuta. Umeona, utazikuta zote. Solana si tumeiweka, TRC20 si tumeiweka, BNB si tumeiweka, XRP si tumeiweka. Kwa hiyo zitaongezeka kwenye listi. Kama ukiwa unafungua Trust Wallet list inakuwepo ni chache, lakini kuna ukibonyeza hapa manage crypto utaweka coin yako kwenye dashboard, ionekane kwenye dashboard, sawa, coin unayoitaka wewe, sawa. Ehe. Then upande wangu wa kulia mwa wallet yangu kuna neno hapa limeandikwa NFT au kwa kirefu ni non fungible tokens. Kwa hiyo hatuna NFT zozote zilizopo kwenye hii wallet yetu, sawa. Yes, kama hivyo. Sasa kama unataka ureceive NFT utabonyeza ureceive. Kama unataka ureceive network zote hizo hapo, sawa. Yes, hivi ni vitu vya vilivyopo ndani ya nini, ndani ya Trust Wallet yako. Kwa huku chini kuna home, kuna swap, kuna earn, kuna discover. Kwa swap maanake unataka uuze na yani ubadilishe coin dola kutoka coin moja kwenda kwenye coin nyingine. Pia hii Trust Wallet inatumia kuswap. Sawa, kuna huduma ya kuswap inatumika, lakini sana hatuswapi hapa. Hapa kuswap itakusumbua kidogo. So tunavyotaka kuswap tutakuja huku kwenye discover, lakini ngoja tuje kwenye earn. Earn ni nini? Kama unataka upate rewards au usteki, pia unaweza ukasteki kupitia Trust Wallet ya ukibonyeza earn utakuta huku yale matangazo yanayopita pita huko, sio earn sio ni nini, yes, yanakuwepo pia hapa. Kwa huku unaweza uka earn ukasteki amount zako, yes, kama hivyo, yes, ukawa moja kati ya delegators.
Tukija huku kwenye ya mwisho ambao ndo Discover. Discover utakutana na hivyo hapo vitu search or enter dApps. Kwa katika Discover kuna features kama hizo. Kuna Discover dApps, maanake hizi ni app ambazo unaweza ukaziconnect na nini na Trust Wallet yako. Pia Trust Wallet inatumika pia katika trading mbalimbali kama trading za shitcoin. Kwa kuna apps zinatumika katika kutradia shitcoin na nini, utazipata huku. Sawa, utazipata huku. Kwa mfano kama unataka utrade shitcoin za mtandao wa BNB, sana tunatumia kapu ketu ambako kanaitwa PooCoin. PooCoin, sawa, dot app. Ukiandika PooCoin.app, itakuletea au haijatuletea? Ngoja tusiruke. Dot app. Mtandao nao unachelewa. Turudie tena hiki. Ikataa, si tunaitema PooCoin dot io itakuja hii, imekataa dot app. Haijatuletea, lakini sana hiyo ndo nilikuwa natumia katika kutradia nini, kutradia coin zenye mtandao zinazotumia mtandao wa nini wa BNB. Pia tu ukiwa unatrade kutumia coin zenye mtandao wa Solana, tunaweza tukatumia Raydium. Tuone yenyewe kama itakuja. Yes, hiyo hapo sasa Raydium. Kwa hiyo kama unataka uconnect wallet yako na wallet zingine, kuna hiyo hapo Raydium, unaweza ukabonyeza namna hiyo. Ukishabonyeza itakupeleka katika raydium.io. Kwa Raydium itafunguka, then hapo juu kutakuwa na priority turbo, sawa. Hiyo ni coin, afu then kutakuwa na hapo connect wallet. So kama utataka utrade kupitia Raydium katika coin zinazotumia mtandao wa Solana, utaconnect. Ukibonyeza connect itakuconnectia na Trust Wallet yako moja kwa moja kama hivyo. So kwa wale traders tunaweza tukatumia hiyo hapo. So hapo tunarudi mwanzo, tuendelee. Kwa ukitaka kurudi mwanzo tutabonyeza neno home. Haya, sasa kwa mfano hapo nataka ujue, sawa. Kwa mfano hapo nataka ujue, ukibonyeza mfano coin ya Doge itakuletea sifa hizo, sawa, send, receive, nini nini. Kama unataka utume pesa, utume dola kwa mtu, unabonyeza neno send. Ukibonyeza neno send itafunguka hadi hapo kuna send Doge, sawa, address or domain name. Kwa address utaweka hapo address ya coin husika, utataga amount, utaandika amount. Kama unatuma zote utabonyeza neno max. Yes, hapo ni kama unatuma, then uta next. Uki next, habari zinazoendelea huko ni kuconfirm, utaconfirm mambo, pesa itakuwa imetoka. Kama unataka upokee pesa, mtu anataka kutumie pesa, utabonyeza sehemu iliyoandikwa receive. Ukibonyeza sehemu iliyoandikwa receive utakutana na hizo hapo. Hii hapa ni address yako hapa chini ya QR code. Unaweza ukatumiwa pia kwa njia ya kuskani kupitia QR code. Kama mwenzio yupo karibu anaweza kaskani tu, then pesa Zinafika, au kama yuko mbali unaweza ukakopi address, address copied, unaenda kama ni wapi, kama ni WhatsApp tuseme, unaenda WhatsApp unamtumia mtu, unamtumia tuseme Azizi, sawa, unamtumia Azizi, yes, unamtumia kama hivyo, aha, like that. So mchakato unakuwa kama hivyo, sawa kubwa. Aha, tuje huko. Ukitoka Trust Wallet wakati unarudi tena itakwambia enter password. To nita enter password kama kawaida, inafunguka kama hivyo. Sawa, mmenielewa? Sijaelezea kila kitu, ila hayo ni mambo muhimu ambayo kwa mwanzoni inabidi uelewe ukiwa unafungua app. Sawa. Unataka pia Trust Wallet inaruhusu kuwa na wallet zaidi ya moja. Unaweza ukaja hapa. Sawa, kwenye hapa wallet 1, hii ni wallet 1. Then kuna kaalama ka pembe tatu kanaonesha mshale kushuka chini. Ukibonyeza hako kaalama wallet 1 hako, then inakuletea wallet hapo. Sawa. Kwa mfano tuseme umepoteza maneno yako yale 12 afu wallet unayo kwenye simu yako, usihangaike. Maneno pia yale 12 yale secret phrase unayapata kwenye wallet yako. Kwa hiyo ukibonyeza wallet yako itakuwa hapo. Turudi tena. Sawa. Kama unataka uadi new wallet utabonyeza alama ya jumlisha. Ukibonyeza alama ya jumlisha itakwambia unataka uadi new au existing. Kwa hiyo inaweza ukaweka wallet zaidi ya moja katika wallet hii. Haya. Sasa kama maneno yako yale umesahau uliko yaweka, umesahau uliko yaweka, ukibonyeza hapo wallet yako sinaonekana hivyo. Kuna hizi nukta tatu huku upande wa kulia mwa simu yako, ukizibonyeza hizo zinakuletea hapo kwamba name ni wallet 1. Unaweza ukabadilisha, naweza nikabadilisha pia nikaandika Azizi. Umeona, naweza nikaandika Azizi, inakubalika. Then nataka nini? Maneno yangu yale 12 manual, ambapo tulichagua tuliacha Google Drive tukasema manual. Yes, manual. Then itanihitaji password. Sawa, nikiandika password yale maneno yangu secret phrase nayaona haya hapa, naweza kuyakopi huko. Sasa kama huyaoni ni kwa sababu hii ina usiri zaidi kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaweka tiki hapo. Ukishaweka tiki, maana yake hata jina nimechange. Kwa ukirudi huku jina nimechange hapo, kila kitu kitapia. So follow the step, ukifuata hizo step utafanikiwa kufungua Trust Wallet. Thank you very much.